Hizi ni zaidi ya simu 200 katika kituo hiki cha polisi cha Kasarani. Haya yakijiri baada ya operesheni iliyoendeshwa na makachero wa DCI jana jioni na kupelekea kukamatwa kwa mshukiwa wa uhalifu Anton Orlando anayejulikana kama Engineer Bobby. Kwa mujibu wa naibu kamanda wa Kasarani Anthony Mbogo, mshukiwa huyu aliwaongoza polisi nyumbani kwake baada ya kuhojiwa ambako alifichua simu hizi.
So far, the muggers that we have arrested are numbering 12 already who have appeared before court. And this one is the mastermind because he is the one who receives all those stolen phones.
Haya yanajiri wakati ambapo visa vya uhalifu vimeendelea kushuhudiwa Nairobi na hata kusababisha maafisa zaidi kulinda usalama maeneo mbalimbali jijini.
Because they seem they are having a free market somewhere where they are ready for sale. And what we have recovered here in Kasarani is worth around 10 million Kenya shillings.
Mbogo akiwahakikishia Wakenya usalama wao huku akisema kuwa polisi wanajizatiti kuzuia uhalifu.
They keep watch of what they are doing outside there. They should also know that we are there and ready to help them so that this menace, we can eradicate it once and for all.
Sasa mshukiwa anahojiwa zaidi ili kusaidia katika uchunguzi, huku Wakenya waliopoteza simu wakitakiwa kufika kituo cha Kasarani kuzitambua. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen, Nairobi.